Naam, uhali gani mtazamaji wa Mlimani TV? Karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Na leo atakaye kupitisha kwenye magazeti ni mimi Glory Mbwilo. Kwenye YASEMAVYO MAGAZETI leo, miongoni mwa magazeti ambayo tuko nayo ni pamoja na gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo, na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Tukianza na gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa kwenye gazeti hili kwa asubuhi ya leo ni Samia akomalia vigogo wa polisi, akerwa na ufisadi, rushwa na ufadhili wa wadau, asisitiza kulifumua zaidi. Ataka askari wote kurudi kuishi kambini, wadau wapongeza. Na habari hii inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Tukiachana na habari hiyo, habari nyingine ni PIC yaagiza NHC kukusanya madeni. Hii habari inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine ni sensa majengo nchini yaanza na changamoto. Ni changamoto zipi hizo? Jipatie gazeti lako la Mwananchi Tanzania ukurasa wa 2, utaweza kujipatia habari hiyo kwa undani. Lakini pia kwenye habari picha hapa namuona Rais Samia Suluhu Hassan akiagana na maofisa waandamizi wa jeshi la polisi nchini baada ya kufungua kikao kazi cha makamanda kilichofanyika kwenye chuo cha polisi cha CCP mkoa wa Kilimanjaro. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi Tanzania kwa asubuhi ya leo. Tukiweka kando gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ni Samia aiwakia polisi. Samia aiwakia polisi. Na habari hii inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia habari nyingine ni mbunge abanwa huduma ya mama na mtoto chini ya mti. Na habari hii inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Kwenye habari picha hapa naona mama na watoto wakiwa wanahudumiwa chini ya mti, ambapo imeandikwa baadhi ya kina mama na wa mtaa wa Saranga wilayani Ubungo mkoani Dar es Salaam wakipata huduma ya kliniki ya mtoto chini ya mti wa mkwaju hivi karibuni. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe kwa asubuhi ya leo. Kama unavyoona, hii ndio picha ambayo inaonyesha mama pamoja na watoto wakiwa wanahudumiwa chini ya mti. Ni hapa hapa jijini Dar es Salaam. Tukiweka kando gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa ni Rais Samia, Samia afichua maovu polisi. Samia afichua maovu polisi. Aagiza jeshi libadilike. Maelekezo yake yafuta kesi 1844. Kwa undani wa taarifa hii basi jikamatie gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa 2, utaweza kupata habari hii kwa undani zaidi. Lakini habari nyingine ni NBS kuna mafanikio makubwa sensa, na habari hii inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo kwa asubuhi ya leo. Tukiweka kando gazeti la Habari Leo, gazeti la Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo, habari kubwa ni aliyeporwa Range na Makonda alipuka, na amtaja mtoto wa Marichela alivyohusika, amwangukia Samia, ajipanga kuburuta kortini. Na tukiachana na habari hiyo, pia Rais Samia awa mbogo, amtaka DCI Kingai asimuwekee mtu mahabusu kabla ya kuwa na ushahidi wa kutosha wa tuhuma zake. Asema ana ushahidi daladala za vigogo polisi zinatumia mafuta ya serikali. Ataka Zanzibar iwe kanda maalum. Na habari hii inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Raia Mwema. Habari nyingine ni mahakama kwa waka, maombi ya matatu ya Ruto yatupwa, Odinga apewa nyira ya Seve, aruhusiwa kukagua masanduku ya kura zilizopigwa. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Raia Mwema kwa asubuhi ya leo. Tukiachana na gazeti la Raia Mwema, tukihamia upande wa michezo, gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, habari kubwa hapa ni mziki wa Mayele Azizi KI wamtisha Ibenge, amtaja Bangala, asema daa pagumu, aitumia Simba kupata fainali ya Yanga. Aitumia Simba kupata faili la Yanga. Na tukiachana na habari hiyo, habari nyingine ni Okwa sasa nipo tayari.
Okwa sasa nipo tayari. Tukiachana na habari hiyo, pia habari nyingine ni benchi jipya la Stars, na habari hii inapatikana ukurasa wa 17 wa gazeti hili. Ukitaka kujua benchi jipya la Stars ni lipi, basi jipatie gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani ili uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini habari nyingine inaeleza Banda ajivisha mabomu Simba, na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Tukigeukia nyuma ya magazeti yetu, gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika saini 100 za gharama, saini 100 za gharama, mkwanja mnono kati ya dirisha hili la usajili, vigogo Ulaya washusha vyuma kwa ada kubwa. Naam, tukigeukia gazeti la Raia Mwema kurasa za nyuma nalo limeandika Simba Queens miongoni mwa vigogo Afrika. Unataka kujua ni kivipi? Basi kamata gazeti la Raia Mwema ili uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Na gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za nyuma nalo limeandika Maxime msitarajie miujiza Taifa Stars. Maxime msitarajie miujiza Taifa Stars. Na kwa undani wa taarifa hiyo basi jipatie gazeti lako la Habari Leo. Habari nyingine hapa ni Azam ya mchanganya Nabi. Azam ya mchanganya Nabi. Na kwenye upande wa burudani gazeti la Habari Leo limeandika Sugu Stara waingia tena studio, na habari hii inapatikana ukurasa wa 21 wa gazeti hili. Tukigeukia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kurasa za nyuma za michezo, habari kubwa ni Yanga yaitolea macho Azam FC. Nabi aongeza dozi ya mazoezi kwa lengo la kuimarisha. Nabi aongeza dozi ya mazoezi kwa lengo la kuimarisha. Na habari nyingine ni Simba Al Ahly Al Hilal vita ya heshima. Simba Al Hilal vita ya heshima. Na tukiachana na gazeti la Nipashe kwenye upande wa michezo, gazeti la Mwananchi kwenye upande wa michezo nalo limeandika matumaini Taifa Stars ikiwinda The Cranes. Matumaini Taifa Stars ikiwinda The Cranes. Na habari hii inapatikana kwa undani zaidi kwenye gazeti la Mwananchi upande wa michezo. Lakini habari nyingine ni bodi ya ligi kutembeza lungu zito. Bodi ya ligi kutembeza rungu zito. Ni lungu gani hilo? Basi kamata gazeti la Mwananchi ili uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Na mtazamaji wa Mlimani TV, tunatamatisha yasemavyo magazeti na gazeti la Mwananchi kwa asubuhi ya leo. Endelea kusalia nasi, kinachofuata ni Jahara.